Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari. Jina langu ni Amina Chekanae na tunaanza na muktasari wake. Uongozi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili umeshauriwa kubandika gharama za matibabu katika mabango maalum ili kusaidia wagonjwa kufahamu gharama halisi za matibabu. Wito umetolewa kwa wazazi kuhakikisha wanakagua vyuo vya mafunzo ya ufundi na kuvihakikisha vimesajiliwa na Mamlaka ya Mafunzo na Ufundi Stadi VETA kabla ya kuwapeleka watoto wao. Tunaanza na habari kamili. Uongozi wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili umeshauriwa kubandika gharama za matibabu katika mabango maalum ili kusaidia wagonjwa kufahamu gharama halisi za matibabu. Agizo hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na kaimu mganga mkuu wa serikali Dr. Donald Mbando kwa niaba ya Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Hussein Mwinyi katika sherehe za miaka 13 ya hospitali hiyo. Dr. Mbando amesema kwa kufanya hivyo wagonjwa watafahamu gharama halisi ya kila huduma, hali ambayo itasaidia kupunguza mianya ya rushwa hospitalini hapo. Aidha, Dr. Mbando amewataka wahudumu kufanya kazi kwa upendo na uadilifu kwa wagonjwa ili kupunguza shutuma dhidi yao kutoka kwa baadhi ya wagonjwa.
Pia wafanyakazi wote tuwe wawazi na watu wa ukweli katika zile huduma tunazozitoa. Hili ninalisema makusudi kwa sababu tafsiri inayojionyesha tutakapokuwa hatuko na uwazi ni pale kwamba gharama ambazo zimeidhinishwa na mamlaka husika zinatekelezwa kinyume chake. Kwa mfano, kipimo kinasema ni shilingi 100,000, lakini mteja anaambiwa kipimo ni shilingi 200,000 au zaidi. Hivyo ninawasihi gharama hizi za maeneo mbalimbali ziainishwe na kuwekwa katika mabango maalum ambayo yatampa nafasi mwananchi anayekuja kupata huduma ajue kwamba anastahili kulipa nini kuliko taarifa ya mdomo.
Akizungumza katika sherehe hizo, mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Dr. Merina Njelekela amewaambia waandishi wa habari kuwa licha ya kutimiza miaka 13, lakini bado hospitali hiyo inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo wauguzi wachache na wataalamu wachache wa magonjwa mbalimbali.
Sana sana changamoto kubwa tunaendelea kukabiliana nayo ni wingi wa wagonjwa, kwa sababu kumbuka hii ni hospitali ya taifa nzima, kwa hiyo wagonjwa ni wengi sana kutoka maeneo yote ya Tanzania na tunalazimika wote kuwatibu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja kubwa sana ambayo inaendelea na bado hatujaipatia ufumbuzi. Swala la kifedha ni changamoto, lakini kama mtakavyokuwa mmesikia, tumejikita kwenye kuongeza mapato na tumeongeza mapato kwa asilimia kubwa sana. Kwanza tunachangia asilimia 58 ya bajeti ya matumizi ya kawaida tunatengeneza wenyewe. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunaikabili.
Wito umetolewa kwa wazazi kuhakikisha wanakagua vyuo vya mafunzo ya ufundi na kuvihakikisha vimesajiliwa na Mamlaka ya Mafunzo na Ufundi Stadi VETA kabla ya kuwapeleka watoto. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa VETA nchini Bwana Zebadia Moshi wakati akizungumzia ukaguzi mpya wa vyuo vya mafunzo nchini. Bwana Moshi amesema kuwa lengo la kukagua vyuo hivyo ni kuhakikisha vinatoa elimu bora iliyokidhi viwango vyote. Aidha, Dr. Moshi amesema mpaka sasa idadi ya vyuo vilivyoomba kusajiliwa ni 732, ambapo amesema baada ya kufanya ukaguzi vyuo 480 tu ndio vilivyokidhi vigezo vyote na kupata usajili wa kudumu. Amesema mpaka sasa vyuo 4031 tu ndio vimesajiliwa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya ufundi nchini, na kati ya vyuo hivyo vyuo 50 ni vya kudumu, vyuo 207 ni vya mpito na vyuo 77 ni vya muda.
Tulitangaza kwamba tunasajili upya vyuo vyote vinavyotoa mafunzo ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Tulifikia uamuzi huo wa kusajili upya kwa sababu tuliona kwamba tulikuwa na vyuo vingi sana ambavyo vilikuwa vinatoa mafunzo. In fact, kulikuwa na utiriri wa vyuo vingi vinavyotoa mafunzo, lakini pengine vilikuwa havijafikia kwenye vigezo vya kuweza kutoa mafunzo yale. Kwa mfano, tulikuwa na vyuo vinatoa mafunzo labda ya kompyuta, unakuta chuo kina kompyuta moja, lakini wako wanafunzi 220 wanategemea kompyuta moja badala ya kila mwanafunzi kuwa na kompyuta yake, lakini wanasoma na kupewa vyeti na vyuo vinajitangaza kwamba tunatoa mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo kutokana na hilo tukaona pia kwamba ni vizuri tupitie vyuo vyote tuangalie jinsi ambavyo vinavyotoa mafunzo ili tuvifanyie usajili upya. Jambo la pili ambalo lilitufanya tuangalie usajili upya ni mabadiliko ya teknolojia na science kwa ujumla, kwa sababu vyuo vingi tulivyonavyo sisi vinatoa mafunzo yanayohusiana na ufundi na pia yanagusa sana eneo la science na teknolojia. Kutokana na mabadiliko ambayo yamekuweko duniani ya eneo hili la science na teknolojia, tukafikiri ni vizuri pia tuangalie vyuo vyetu viweze kutoa mafunzo yanayoendana na mabadiliko haya ya science na teknolojia yaliyopo ulimwenguni kwa sasa hivi. Kwa hiyo ikabidi pia tusajili vyuo ambavyo vina uwezo wa kutoa mafunzo yanayoendana na mabadiliko yaliyoko sasa hivi kwa upande wa science na teknolojia. Lakini jambo la tatu ambalo tulifikiri ni muhimu lilitulazimisha kufanya mabadiliko hayo ni mahitaji ya soko la ajira kwa ujumla. Kutokana na utandawazi ambao umekuwepo, kuna mambo ya Afrika Mashariki, tumefungua mipaka sasa, tuna masuala ya SADC ya nchi za Jumuiya ya Kusini mwa Afrika, tuna Jumuiya ya AU ya Afrika. Kwa hiyo sasa utandawazi ulioko kwenye soko la ajira umetulazimisha pia na sisi tujiangalie ili wale vijana wanaosoma katika vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi stadi waweze kupata stadi ambazo zitawawezesha kushindana katika soko la ajira hapa ndani na nje ya ndani, nje ya Tanzania.
Mtazamaji, na sasa tuelekee mkoani Dodoma ambapo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea na vikao vyake. Na taarifa kutoka Dodoma ni kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeingia katika sura mpya baada ya wabunge wa CCM kupinga mwakilishi wa kambi ya upinzani kusoma hotuba iliyoandaliwa na kambi hiyo. Wabunge hao wa CCM wamefikia hatua hiyo kwa kile walichokidai kuwa hotuba hiyo imekiuka baadhi ya kanuni na kuingilia uhuru wa mahakama kwa kisingizio kuwa bungeni si sehemu ya kuzungumzia kesi zilizopo mahakamani.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba mwongozo wako. Ukisoma kilichoandikwa hapo ndani, cha kwanza unaona tunaingilia uhuru wa mahakama. Mambo mengi yaliyoandikwa hapa ndani ni jambo ambalo liko mahakamani. Na ni juzi tu Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Akunai wa Chadema alitukumbusha hapa bungeni kwamba haya tunayosema ni prejudice to the court. Na nisidhani kama bunge lako tukufu Mheshimiwa Naibu Spika tunaweza sasa leo tukaanza kujadili mambo ambayo yako mahakamani. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, unaona hapa tunataka kufanya jambo ambalo liko mahakamani, tunataka kulifanyia siasa. Hili ni hatari sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Lakini la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, litakuwa taifa la ajabu sana duniani kama leo tunakuja hapa kama bunge tunataka kuongea mambo ambayo tunaerode credibility ya nchi yetu, tunarudi credibility ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba mwongozo wako.
Mheshimiwa, nitakusikiliza Mheshimiwa Mnyika, lakini nitapenda kumsikiliza msemaji kwanza mwenyewe. Profesa, una cha kucomment kuhusu hotuba yako kama ilivyoelezwa na mbunge mwenzako?
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba tu niendelee kusoma.
Asante sana. Mheshimiwa Mnyika.
Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka kumpa taarifa tu mzungumzaji aliyetangulia. Amerifaa hotuba ya kambi kabla hata haijasomwa. Ukurasa wa kwanza hakuna jambo lililoko mahakamani, kilichoandikwa tu ni kuhusiana na tuhuma za utekaji kuhusu usalama wa taifa. Ukurasa wa pili imezungumzia kiapo cha Dr. Ulimboka, ambapo katika haya yaliyozungumzwa ukurasa wa pili hakuna jambo lolote lililoko mahakamani.
Kumezungumzwa kufungiwa kwa mwanahalisi ambalo haliko mahakamani, masuala ya kibanda hayako mahakamani. Ukurasa wa tatu umezungumza kazi za usalama wa taifa ambazo haziko mahakamani. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba tu msemaji wa kambi rasmi ya upinzani aruhusiwe kuendelea kuisoma hotuba.